Mahakama Kuu ya Zanzibar ni miongoni mwa maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu wengi na huja hapa kwa ajili ya kusikiliza mashauri yao. Kutokana na kuzuka kwa mlipuko wa maradhi ya korona hapa visiwani Zanzibar, mahakama imeamua kutoa tamko juu ya uendeshaji wa kesi mbalimbali.
Usikilizwaji wa kesi zote unasitishwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya leo hadi tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Kwa zile kesi ambazo ziko katika hatua ya submission, yani kuwasilishwa mahakamani kwa hati ya dharura na mawakili kuweza kuendelea kuingia katika kesi hizo, basi wenye kesi hizo watawasilisha kwa maandishi. Mbili, ndugu wananchi waelewe kwamba mahakama zitashughulikia kesi za dharura tu, na kwa washtakiwa wenye kesi nzito, yani zile kubwa kubwa za mauaji na nyinginezo, maombi ya dharura ya dhamana yanaweza akatolewa. Mwombaji na wakili wake au kwa ombi la dhamana, wadhamini ndio watakaoruhusiwa kuingia katika mahakama hizi ambazo tuko nazo. Tatu, kwa makosa yenye dhamana, ndugu wananchi wanajulishwa kwamba majaji na mahakimu wataweza kutoa dhamana zile ambazo kesi zote zilizokuwa ndogo ndogo ambazo zenye kuhimili dhamana hizo, na vile vile ili kuondosha mrundikano katika chuo cha mafunzo, wale wote ambao wana dhamana zao ambazo wameshindwa kutoa dhamana hizo kwa ajili ya kuweza kulipa fedha, yani cash bail, dhamana hizo zitaachiliwa wazi na zitakuwa huru kuweza kutoka vyuo vya mafunzo. Swala la ndugu zetu walioko katika vyuo vya mafunzo, bado taratibu unaendelea kuweza kushughulikiwa wa kuweza kuhairisha mashauri yao yote kwa wale ambao wako rumande na wale ambao wana dhamana katika Mahakama Kuu, yani wale wenye bail za maombi ya dhamana katika Mahakama Kuu. Hivyo basi mfumo huu utajulishwa baadaye jinsi ya kuweza kuwafahamisha ndugu zetu ambao wako vyuo vya mafunzo.
Aidha, mahakama imesema mwongozo huu unaweza kurekebishwa wakati wowote kufuatana na maelekezo yatakayotolewa na serikali. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.